Vizuri, leo tunamaliza sehemu ya ufunguzi ya kitabu cha Mwanzo. Hizo ni sura 1 hadi 11. Na sehemu hii ya maandiko, kama umekuwa ukigundua pamoja nami, ni sehemu muhimu zaidi kimsingi katika Biblia nzima, na pia inakosolewa zaidi. Ni bahati mbaya kwamba Wakristo wengi wanaojiita leo wanasema kwamba Mwanzo 1-11 si muhimu sana. Unajua, ni hadithi za jadi tu, ni hadithi za kuhamasisha watu katika maisha. Unajua, huwezi kuchukua kwa uzito sana. Mungu hakisema alichomaanisha katika sura 1-11. Tutajuaje alichomaanisha katika sehemu nyingine za Biblia hii? Inamaanisha nini kwetu leo? Vizuri, hebu nikueleze. Mafundisho yetu mengi ya msingi yanahusiana na sura za kwanza 11 za Mwanzo. Ndiyo maana kuna vita kubwa kuhusu sura hizi. Kwa mfano, je, Mungu aliumba ulimwengu kwa maana halisi ili uweze kufaa kabisa kwa maisha duniani? Nani aliumba jinsia za kiume na kike? Nani aliumba ndoa kuwa ushirikiano badala ya ushindani? Dhambi ilitoka wapi? Wazo la mnyama asiye na hatia kufa kwa ajili ya dhambi lilitoka wapi? Je, kulikuwa na ahadi ya mtu kuwa dhabihu ya mwisho kulipia dhambi zetu? Kwa nini tunapaswa kukua wazee na kufa? Uhalifu na haki vilitoka wapi? Binadamu ana umri gani? Kwa nini dunia inaonekana na umri wa mamilioni ya miaka ikiwa iliumbwa miaka 6,000 iliyopita? Kulingana na Mwanzo 1 hadi 11, tunawezaje kujua kama sayari dunia itaweza kudumisha maisha katika historia ya binadamu? Tunawezaje kujua haitakosa maji au miti? Vizuri. Maswali haya yote yamejibiwa katika Mwanzo 1 hadi sura ya 9. Sasa hapa katika Mwanzo sura ya 10 tutapata swali lingine lililojibiwa, na ni hili: mataifa yote ya dunia yalitoka wapi? Jibu ni rahisi sana. Yote yanatokana na mmoja wa wana watatu wa Nuhu, Shemu, Hamu na Yafethi. Orodha ndefu ya wazao wa wana hawa watatu imetolewa hapa katika sura ya 10 ambayo inamalizika katika mstari wa 32. Kutoka kwa hawa mataifa yalienea duniani baada ya gharika. Ni wazi sana, si hivyo? Hivyo kila taifa leo linaweza kufuatilia mizizi yake nyuma kwa mmoja wa wana watatu wa Nuhu. Sawa, hapa kuna swali lingine ambalo linajibiwa baadaye katika sura ya 11 ya Mwanzo. Lugha zote tofauti zilitoka wapi? Sasa wafuasi wa nadharia ya mabadiliko wanadai kwamba wanadamu walijifunza kuzungumza kwa kutafuna, kama unajua, wanyama ambao tunadaiwa tumetokana nao. Shida ni kwamba kadri tulivyoweza kufuatilia lugha za kibinadamu, tumegundua lugha ngumu zenye msamiati na sarufi si alama za awali au ushahidi wa kutafuna. Ushahidi unaonyesha kwamba lugha si matokeo ya mabadiliko kwa mamilioni ya miaka, bali lugha ilionekana ghafla mara moja katika aina ngumu. Tunajua kwa mfano kutoka sura ya 2 ya Mwanzo kwamba lugha ni sifa ya kipekee ya wanadamu, kipawa cha mawasiliano kwetu kutoka kwa hekima ya uumbaji ya Mungu. Lakini vipi tuliruka kutoka lugha moja iliyotolewa kwa Adamu na Hawa maelfu ya miaka iliyopita hadi lugha nyingi tofauti leo? Vizuri, katika Mwanzo sura ya 11 na mstari wa 1 tunaambiwa jinsi ilivyotokea. Inasema hapa katika mstari wa 1, sasa dunia yote ilikuwa na lugha moja na maneno sawa. Na watu walipohama kutoka mashariki walipata tambarare katika nchi ya Shina na wakaishi huko. Basi elewa hili, katika hatua hii kila mtu anazungumza lugha moja akitumia msamiati ule ule ambao Mungu aliumba kwa Adamu na Hawa. Sasa hatujapewa taarifa kuhusu lugha hiyo ilikuwa ipi, hivyo usiandike na kuniuliza kwa sababu sijui. Lakini baada ya gharika watu walikuwa wakiishi pamoja na hatimaye walihama kwenda nchi ya Shina. Shina ni Babeli ya awali au Babeli ya zamani, na tutakutana na jiji hili la uasi usio na Mungu katika maandiko yote hadi kitabu cha Ufunuo. Basi elewa picha hii. Hapa kuna jamii ya wanadamu miaka 100 baada ya gharika, labda ikihesabu Maelfu kadhaa ya watu kwa sasa, na wanahamia pamoja katika eneo hili zuri la bonde la mto, wakipuuza amri ya Mungu katika Mwanzo 9 ya kutawanyika na kuijaza dunia yote. Hawatafanya hivyo. Kwa kweli, wanatoa tamko lao la uasi hapa katika mstari wa 4 wakiambia, njoo tujenge jiji na mnara wenye kilele chake mbinguni na tujifanyie jina, ili tusitawanyike juu ya uso wa dunia yote. Kwa maneno mengine, hatutatawanyika na kutii amri ya Mungu. Sasa nyuma katika sura ya 10 na mstari wa 8 tunaambiwa jina la kiongozi wao na jina lake ni Nimrodi. Anaitwa katika mstari wa 9 mpiga shaba mkuu mbele za Bwana. Kifungu mbele za Bwana kwa kweli kinamaanisha katika upinzani dhidi ya Bwana, na mpiga shaba mkuu kinamaanisha mfalme wa dhuluma. Kwa maneno mengine, atakuwa dikteta wa kwanza duniani. Na kitu kikuu cha himaya yake hapa katika nchi ya Shinari ni mnara. Tunasemwa sasa katika mstari wa 4 wa sura ya 11 kwamba ilikuwa ni mnara wenye kilele chake mbinguni. Kwa kweli, kilele kilikuwa kinawakilisha mbingu, nyota na nyota za kundi nyota. Wachimbaji wa akiolojia wamegundua mabaki ya mnara katika eneo hili, piramidi ya hatua ambayo ni zigurat, ambayo ilikuwa sehemu ya mfumo wa kidini. Kwa kweli, Waarabu katika eneo hili hata walipatia jina mnara wa Nimrod. Sasa hatujui kama ni mabaki ya ruina za mnara wa awali au la, lakini tunachojua ni kwamba Nimrod ndiye alianzisha mfumo wa ibada kuzunguka nyota, kundi nyota na sayari. Mhistoria aitwaye Herodotus aliyeishi miaka 400 kabla ya wakati wa Kristo aliandika kwamba hizi zigurat zilikuwa kila mahali katika eneo hilo na zilikuwa na makaburi ya kidini juu yake. Inaonekana makaburi haya yalikuwa na vigae vya kung'ara na upakwa rangi kwa alama za nyota za zodiac ambazo ziliundwa awali na Nimrod. Sasa hapa katika Mwanzo sura ya 11 tunaambiwa kwamba watu hawa walijenga mnara huu, mnara wa awali, wakikunda mfumo huu wa ibada wa mbingu, kile tunachokiita sasa unajimu. Unaweza kufikiria kwamba hakuna mtu leo atakayekubali kwamba nyota na sayari huko nje zinaathiri maisha yao. Tumejipanga sana sasa, lakini hadi leo watu wanajitahidi sana na horoscope zao, sivyo, wakiamini kwamba nyota zina nguvu juu ya maisha yao. Watu wanazungumza leo kuhusu kuzungumza na ulimwengu na ulimwengu kujibu kwa njia fulani. Vizuri, kutoka kwa mnara wa Babeli, unajimu unaonekana kuwa umepita hadi Misri ya kale. Sphinx maarufu hiyo ambayo tunaweza kuiona leo kama kichwa cha mwanamke inaonekana inawakilisha Virgo, ishara ya kwanza ya zodiac. Na kisha tuna simba, mwili wa simba unaowakilisha ishara ya mwisho ya zodiac. Kwa maneno mengine, Sphinx hiyo inaweza kweli kuwakilisha ibada yao ya ulimwengu ambao waliamini kuwa hauna kifo. Ulimwengu ulikuwa mwanzo na mwisho. Katika Ufunuo 22, labda hiyo inakuja akilini mwako ikiwa wewe ni mzee katika imani, Yesu atarekebisha mambo mara moja na kwa wote anaposema, mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Sasa hapa nyuma katika Mwanzo sura ya 11, kuanzia hapa katika mstari wa 5, Bwana alishuka kuona jiji na mnara ambao watoto wa mwanadamu walijenga. Lakini Bwana alisema, tazama, wao ni watu mmoja na wote wana lugha moja, na hii ni mwanzo tu wa kile watakachofanya, na hakuna chochote wanachokusudia kufanya kitakuwa kigumu kwao. Njoni twende chini, na wamechanganya lugha yao ili wasielewane kidogo katika hotuba zao. Hivyo Bwana aliwatawanya kutoka pale juu ya uso wa dunia yote. Hivyo sasa, katika kuzuia kwa neema ya Mungu dhidi ya kuongezeka kwa ibada ya sanamu, Bwana anawatenga wanadamu kwa njia ya ajabu kwa kuunda lugha tofauti. Je, anaweza kufanya hivyo vizuri? Sikiliza, ikiwa Mungu anaweza kuunda lugha moja kwa Adamu na Hawa, bila shaka anaweza kuunda elfu nyingine.
Kwa njia, Bwana atafanya muujiza mwingine unaohusisha lugha katika ufalme wa milenia ujao, wakati atakapowaleta wote waliokombolewa pamoja baada ya kipindi cha dhiki. Anatangaza hili kupitia Zefania nabii: nitabadilisha hotuba ya watu kuwa hotuba safi, ili wote waje wakiita jina la Bwana na kumtumikia kwa pamoja. Zefania 3:9. Tunaweza bado kutumia lugha zetu za asili katika ufalme huo ujao. Lakini Mungu atatupa sote dhahiri uwezo wa kuzungumza lugha moja tena. Kutengwa kwa wanadamu katika mnara wa Babeli kutarudiwa kwa muujiza katika ufalme ujao, na tutamwabudu mfalme wetu na muumba wetu kwa lugha moja ya ulimwengu. Je, hiyo haitakuwa ya ajabu kabisa? Vizuri, hiyo ndiyo yote tuliyo nayo kwa leo. Hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.